Nimeamua leo kutoa tamko na kutoa ufafanuzi wa kisheria kuhusu uteuzi wa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Steven Kigaigai uliyefanywa siku ya Jumamosi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Mnakumbuka mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2017 siku ya Jumamosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli alifanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri kwa kuteua mawaziri pamoja na naibu mawaziri. Lakini pia alifanya uteuzi wa katibu wa bunge, kwa Kiingereza tunaita Clerk of the National Assembly, ndugu Steven Kigaigai. Ndugu zangu, uteuzi wa katibu wa bunge umepelekea kutolewa kwa matamko na malalamiko mbalimbali na baadhi ya wanasiasa, hasa wakimshtumu Mheshimiwa Rais kwamba amevunja sheria za nchi kwa sababu amemteua katibu wa bunge bila kushirikisha tume ya huduma za bunge. Niseme ndugu zangu, uendeshaji wa nchi na utawala wa serikali unasimamiwa na unapaswa kufuata katiba ya nchi. Katiba ya nchi ndiyo sheria kuu au sheria mama katika nchi, na viongozi wa serikali wanapaswa kufuata katiba ya nchi kila wanapotekeleza majukumu yao. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 yako maeneo au masuala ambayo utekelezaji wake umefafanuliwa katika katiba na hakuna haja ya kuangalia sheria zingine. Lakini pia yapo masuala kwenye katiba ambayo yameelezwa katika katiba, lakini utekelezaji wake unapaswa kufuata sheria kwa mujibu wa katiba. Lakini ibara ya 86 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza wazi kuwa uchaguzi wa spika na naibu spika lazima ufanyike na ufuate kanuni za kudumu za bunge. Nitaisoma ibara hii ya 86. Ibara ya 86 ibara ndogo ya 3 inasema uchaguzi wa spika na vile vile uchaguzi wa naibu spika utafanywa kwa kura ya siri na utaendeshwa kwa kufuata utaratibu uliowekwa na kanuni za bunge. Kwa mujibu wa ibara hii, uchaguzi wa spika na naibu spika lazima utungiwe sheria au kanuni ili uweze kufanyika kwa mujibu wa sheria, kwa sababu katiba yenyewe imeruhusu na imeelekeza wazi kwamba hawa watachaguliwa kwa kura ya siri, lakini imetoa mamlaka kuundwa au kutengenezwa kwa kanuni za bunge na kwamba utaratibu mwingine utafuata kanuni za bunge zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, ibara ya 86 kifungu kidogo cha 3. Naliomba bunge na mamlaka husika kuzipitia upya sheria zote ambazo zinasababisha mgongano pale ambapo katiba ya nchi inatekelezwa. Mfano, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya utawala wa bunge, tunaita National Assembly Administration Act. Hii ni sheria namba 14 ya mwaka 2008. Ninapendekeza kifungu hiki kifanyiwe marekebisho, maana ndicho ambacho kinaleta mgongano usio na sababu za msingi. Kifungu hiki cha sheria ya utawala wa masuala ya bunge, sheria namba 14 ya mwaka 2008 inasema hivi kwa Kiingereza: subject to Article 87 of the Constitution, the Commission shall recommend 3 names of persons who are suitable for appointment to be the clerk. Maana yake inasema kwa mujibu wa kifungu hiki cha 7 kifungu kidogo cha 3 ya kwamba bila kuathiri au kwa kuzingatia ibara ya 87 ya katiba yetu, tume ya utumishi wa bunge itapendekeza majina matatu ya watu ambao watapaswa kuteuliwa kuwa. Ni shutuma nzito. Ni vema wafanye uchunguzi wa kina na kupata ufafanuzi wa kisheria kutoka kwa wanasheria, kwa sababu mambo haya ya katiba na sheria za nchi haya yana wataalamu wake, na rais ana washauri wake waliobobea kwenye masuala ya kisheria, wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla ya kutoa matamko ambayo wakati mwingine yatachafua sura ya nchi yetu kimataifa, kwamba tuna viongozi wanaovunja katiba na sheria za nchi.
Ni muhimu sana tufanye uchunguzi wa kina na kupata maelekezo ya wataalamu wa kisheria kuliko kutoa shutuma kwa mamlaka kubwa ya nchi kwamba imevunja katiba au sheria za nchi. Ndugu zangu, niwaombe tuendeleze umoja wa taifa letu na kudumisha amani ya nchi yetu.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.